Yanga tuna pointi 9 kwa Mkapa kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly. Uongozi wa Yanga umechimba mkwara mzito kuwa hesabu zao za robo fainali zinaanza rasmi katika mchezo huo, huku akiweka wazi kuwa wamejipanga kuhakikisha wanakusanya pointi zao 9 za michezo yote ya nyumbani. Yanga ipo katika hatua ya makundi ya mashindano hayo. Mchezo wa siku ya Jumamosi unatarajiwa kuchezwa wa raundi ya pili mara baada ya mchezo wa kwanza ugenini ambapo Yanga walipoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Kutokana na mchezo dhidi ya CR Belouizdad, Yanga sasa wanaburuza mkia katika msimamo wa kundi D la mashindano hayo, huku wapinzani wao Al Ahly wakiwa ndio vinara wa msimamo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu, maandalizi ya kikosi chetu yanaenda vizuri kuelekea mchezo huu muhimu dhidi ya Al Ahly. Tumetoka kupoteza mchezo wa kwanza ugenini na sasa huu unakuwa mchezo wetu wa kwanza nyumbani. Baada ya kufanikisha lengo letu la kwanza la kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, tuliweka wazi kuwa sasa kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha tunakwenda robo fainali, na hesabu za kufanikisha hilo tunapaswa kuhakikisha tunachukua pointi 9 za nyumbani na tutaanzia na Al Ahly, amesema Ali Kamwe. Yanga yaitumia Al Ahly kupata rekodi CAF. Ali Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga amesema kuwa watautumia mchezo dhidi ya wapinzani wao Al Ahly ya Misri kama daraja la wao kuitafuta historia ya kuwa klabu namba 1 Afrika. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ambao siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku watajitupa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga wataingia uwanjani kuvana dhidi ya Al Ahly wakiwa na hasira za kutoka kufungwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria katika mchezo wa kwanza wa makundi. Ali Kamwe amesema kuwa wanataka kutumia mchezo huo mkubwa dhidi ya Al Ahly kupanda katika viwango vya ubora wa soka Afrika kwa kuwafunga kuanzia nyumbani kabla ya kwenda kurudiana kwao Misri. Kamwe amesema anaamini ubora wa wachezaji wao ambao wamesajiliwa katika msimu huu. Baadhi yao ni Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Kosisi wa Tohula ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza michuano hiyo ya kimataifa. Ameongeza kuwa malengo haya yatatimia kama mashabiki watajitokeza uwanjani kujaza uwanja Mkapa kuwasapoti wachezaji watakaokuwepo wakiipambania timu yao. Na nukuu maneno yake, tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora Afrika. Hilo lipo wazi kabisa, kila mtu anafahamu ubora wa Al Ahly, lakini sisi pia tupo namba 5 kwa ubora, hivyo mchezo huo hautakuwa rahisi kwetu. Kama uongozi na wachezaji tunafurahia kukutana na timu hiyo bora Afrika, kwani ili uwe bora lazima ukutane na timu bora na kuifunga. Tukimfunga huyo Al Ahly ambaye namba 1, hiyo itatufanya tupande viwango vya ubora vya soka, na hilo linawezekana kwetu kutokana na ubora wa kikosi chetu, amesema Ali Kamwe. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.